What's up, my people? My name is Ricky Kisalala San and this is your best number one YouTube channel, Rick Media. Ni channel pekee ambayo inakupa zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini baada ya kusubscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo tunaziweka kwenye channel yetu hii ya Rick Media. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, lakini bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. And today nina story ya msanii kutoka lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby. Si mwingine bali ni Rayvanny. Najua unafahamu kwamba siku ya jana, yani tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2019, Rayvanny ameachia ngoma yake mpya akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Ni moja kati ya ngoma kali sana, na hata ukiangalia mapokezi yake kwenye mitandao ya kijamii hata uraiani, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri na ambazo zimetoka mwanzoni mwaka huu 2019. Kama haufahamu, ngoma hii mpaka sasa hivi ina rekodi yake. Imetoka tu audio lakini video bado, lakini ukiangalia hata jinsi ambavyo audio inafanya vizuri kwenye platform kama ya YouTube, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma kali na ni ngoma ambazo zimepokelewa vizuri sana mtaani na kwa ujumla kwa mashabiki wa muziki kwa ujumla. Ngoma hii mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube ipo trending namba 3, huku ikiwa na viewers takribani 393,849. Yani ngoma hii kwa sasa hivi imeshatimiza masaa 24. So ndani ya masaa 24 ngoma imeweza kutimiza watu, imeweza kuangaliwa na watu 393,849. Hii inawezekana ikawa ni rekodi mpya kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz kwamba audio kutazamwa na watu wengi ndani ya muda mfupi. Tumeshazoea kwenye video wakiwa wanaweka rekodi hizo kwenye video, lakini sasa hivi imekuwa ni zamu ya audio na inawezekana audio hii ikafikisha zaidi ya watu milioni 1 kwa muda mfupi sana. Mpaka sasa hivi ngoma hii pia ukiangalia ina likes takribani zaidi ya 12,000 huku dislike ikiwa ni 738. So unaona ni jinsi gani ambavyo watu wengi wameipenda kuliko ambao hawajaipenda ngoma hii. Lakini pia cha kukumbusha kuhusiana na ngoma hii ni kwamba watayarishaji ambao wamehusika kwenye kutayarisha ngoma hii ni S2 Keys, lakini ngoma imekuwa mixed by Lizer Classic kutoka WCB. Ukiangalia comments pia, comment mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube ni takribani comment zaidi ya 2900. So as the time goes unaona kabisa kwamba watu wana comment, na comment ukiangalia watu wanapongeza sana. Moja kati ya comment ambazo mimi nimecheka sana, kuna jamaa mmoja ame comment anasema kwamba WCB sasa hivi msijiite Wasafi, jiiteni Wakali. Ni moja kati ya ngoma nzuri by the way, Tetema. Oh mama Tetema. I hope umeenjoy mwenyewe ngoma hii kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa kashirikishwa na Rayvanny. Tunafahamu kwamba ngoma ya kwanza ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz iliyokwenda kwa jina la Mwanza ilifungiwa na ilipelekea hata wao pia kufungiwa kwa kimuziki kwa muda ambao juzi kati tunaona wameweza kuachiwa Baraza la Sanaa Taifa BASATA iliweza kuwaruhusu sasa waweze kuendelea na muziki wao, lakini wapo katika danger line ambao wanaangaliwa sana kwa sasa hivi. Wakikosea tu inawezekana wakajikuta wanachezea kifungo cha maisha cha kutojishughulisha na masuala mazima ya muziki. You can drop your comment hapa chini, unaonaje ngoma mpya ya Rayvanny akiwa kamshirikisha Diamond Platnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Tetema. Ni ngoma kali au wamezingua? Hii na Mwanza, hipi ni ngoma kali kutoka kwa Rayvanny akiwa kamshirikisha Diamond Platnumz. Drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, hapo utakuwa umetisha zaidi. My name is Ricky Kisalala San.